Happy, mbona msumbufu sana? Mimi siwezi kuendelea tena. Kwa unafikiri mapenzi ni biashara? Mimi natoa faida wapi? Tunajichosha, tunatumia nguvu.
Mimi siko sawa. Na sina sehemu nyingine yoyote ya kupeleka hisia zangu. Sasa nisipokuambia wewe unataka nimwambie nani? Na kabla ya kuja hapo wewe ulisema umenimisi sana.
Mimi sijakataa. Wewe unaweza kaja kesho au baadaye. Nimechoka, tutumie umeme, tunatumia nguvu. Wewe unafanya mapenzi kama tunaagana, unaaga dunia au? Mimi sitaki tena.
Lakini wewe ndio ulisema umenimisi.
Mimi nafikiri nishatosheka. Wewe unaweza ukavaa nguo, unaweza kaja kesho au baadaye. Wewe unajua unanichanganya sana.
Lakini mimi sijaona chochote tulichokifanya hapa cha kuchosha mwili. Alex, uwe na wakati mwema basi. Alex.
Eh.
Uko sawa? Okay. Sorry. Mwenyezi Mungu, kwani mpenzi wangu amekutwa na nini? Haiwezekani mtu aniambia amenimisi, alafu naenda ananifanyia kama vile, alafu hata haonyeshi kujali, mimi nitajisikiaje? Kwani anafanya nijihisi sina thamani tena? Au atakuwa na mwanamke mwingine? Hapana, kuna kitu hakiko sawa.
Kwani Happy anataka nini? Nakupenda sana baby. Nimefurahi kwa ujio wako leo.
Hivi baby, lini utanipeleka kwenu?
Nafikiri ungenipa muda. Kwa sababu ni swala la muda hilo. Wakati ukifika tunaenda.
Unajua kuwa mimi nakupenda sana. Siku nikija kusikia kuwa una mwanamke mwingine, itauvunja sana moyo wangu. Nitakufa mwenzio.
Nakupenda zaidi mpenzi wangu.
Kweli?
Kweli. Wewe ndo mama mkali. Siwezi kuwa na mwanamke mwingine kwa sababu nakupenda sana. Wewe ndo usingizi wangu. Wewe ndo furaha yangu. Wewe unanifanya nichanganyikiwe kwenye mapenzi. Ni wewe.
Unaniahidi kuwa hutakuwa na mwanamke mwingine zaidi yangu?
Na kuahidi baby, siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Siwezi hata kidogo. Kwa sababu nakupenda sana. Kwa sababu una kila kitu na una kila sifa kuta mwanamke mzuri. Mwingine wa nini?
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia. Basi tangulia chumbani na kuja nileweshe.
Sawa.
Ndugu yangu, mbona Happy ni binti mzuri tu.
Asa Happy wa nini? Labda mzuri kwako.
Kwa kama Happy ni mbaya na huyu?
Ah, ndo wale wale, sema tu ni shida tu za mwili. Na namna tu ya kujistiri, kujibusti mara moja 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 sio mbaya. Lakini sio vitu vyangu kabisa. Na hiyo mwenyewe unaelewa.
Ila mimi ninachokusihi, kumbuka kuna maradhi.
Ah, maradhi wapi? Wewe ndiye na ngonjera zako, ona lolote. Jitafute. Tamaliza sabuni, utaisha kumaliza sabuni.
Sawa. Sawa sawa, acha nimalize sabuni. Ila ipo siku utanielewa. Ila ujana. Anyway.
Mama.
Sorry. Kwani Ofinia kukwambia anatoka?
Hajaniambia, ila tu baada ya kuona apokee simu zangu nikahisi labda atakuwa amepitwa na usingizi.
Ofini katoka.
Atakuwa kaenda wapi?
Mimi mwenyewe sijui, lakini kwa haraka haraka mimi mwenyewe nilijua amekuja kwako.
Basi sawa, akirudi utamwambia nilikuja.
Usijali.
Hey Faza, naomba uniwe radhi ndani ya wiki hii na nakupa hela yako.
Hamna fadha, sito kuzungusha. Naomba unisamehe. Mimi sito kuzungusha tena. Naomba uniwe radhi. Asa, nashukuru kunielewa fadha. Happy. Baba mwenye nyumba ashaanza kunisumbua sana. Kuhusu hela yake ya kodi. Sasa basi mimi kesho asubuhi ndakuwepo hapa. Wewe njoo. Ah, na usichelewe. Ah, sawa.
Baby, namba.
Namba ni ile ile. Kwani shida nini?
Nguo yako inanukia harufu ya kike. Na tena hiyo perfume inafanana kama ya dada yangu.
Kwa unamaanisha mimi natoka na shemeji yangu? Au? Epi, mbona unanichukulia malaya sana Epi? Mimi sipo hivyo. Epi, mimi najiheshimu. Epi, tusiharibiane siku.
Sasa hapa ambapo mimi nimesema wewe malaya. Mimi sijasema wewe malaya. Nimesema nguo yako ina perfume ya kike. Kwa mimi sitakiwi kuuliza. Vipi pengine kama umebadilisha perfume si unatakiwa tu kunielewesha?
Kwani perfume haziwezi kufanana? Eh?
Kwani tunashindwa kuelewana nini? Mimi sijasema wewe ni malaya. Nimesema nguo yako inanukia harufu ya perfume ya kike na inafanana na ya ndugu yangu. Huenda anaitumia mtu mwingine. Lakini kweli nguo yako.
Happy, nakuomba usinikere. Naomba usinikere please. Mimi nimeamka na furaha zangu, sitaki uniharibie siku. Kwa hiyo tunachukulianaje? Eh? Wa maisha inatemea na ndugu yako. Au perfume haziwezi kufanana?
Sorry. Uliangusha risiti.
Asante.
Lakini mbona kama unaonekana uko sawa?
Niko sawa.
Unajua the way ninavyokuona usoni na unavyoniambia uko sawa, unaonekana kabisa wewe muongo. Lepi, unajua kufanya moyo wako kuwa katika sehemu ya maumivu ni sawa na kuidhulumu nafsi yako.
Unamaanisha nini?
Nafikiri kwa sasa hivi huwezi kuelewa maana yangu, ila itakapofika muda utaelewa nini namaanisha kukuuliza hilo swali. Ah, ningeomba unisaidie namba yako ya simu ili tuzidi kuwasiliana kama utojali.
We namba yangu ya nini?
Naomba ni support.
Naweza kwenda?
Nashukuru sana.
Amna, mimi nakusi. Ah, wewe ni mtamu sana. Changanya tende na maziwa, hazifiki utamu wako. Baby, usijali, mimi ni wako. Ah, mon chéri, c'est très joli. Eh, c'est une belle femme. Femme de ma vie.
Mbona uko hivyo?
Rebeka Ofini.
Kwa nini Ofini?
Kwa sababu nampenda. Kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye nimempa kipaumbele kwenye maisha yangu. Yeye peke yake ndo ana nafasi kubwa kwenye moyo wangu. Yaani yeye ndo ambaye akiamua mimi niwe na furaha, mimi nafurahi. Akiamua nisiwe sawa.
Amekufanya nini tena mara hii?
Mi simuelewi, yaani sijui amekutwa na nini. Hajali tena kuhusu mimi. Yaani ni afadhali hata vile mwanzo, lakini sasa hivi hata ule muda wenyewe siupati tena.
Nakuelewa rafiki yangu, lakini sitamani ukose furaha sababu ya Ofini. Naomba uwe na furaha na uwe na amani pia, na kuomba usitoe machozi kwa sababu yake. Unaniumiza mimi pia, na unajua kabisa sipendi kukuona ukiwa huna furaha. Jipe muda, mpe muda pia Ofini, na mimi nitamfuata, ataenda kuongea naye.
Ah, oh, chérie, chérie. Bonne nuit. Ah, bisous. Baby, naomba uniote. Na kunikumbuka, naomba angalia hata picha yangu. Bonne nuit. Ah, usiku mwema.
Sio rahisi. Sidhani kama atakuelewa. Kama ameshindwa kunielewa mimi mwenyewe, ameshindwa kuelewa hisia zangu mimi ambaye namuonyesha kwa vitendo. Sidhani kama wewe ukienda kuongea naye ataelewa. Ameshindwa kunielewa mimi ambaye nimempa kila kitu changu, nimempa kila kitu ambacho kinanihusu. Unadhani kwa maneno ataelewa? We mwache, kama sio fungu langu basi.
Kipenzi, unajua ukikosa furaha na mimi sitokuwa na furaha na mimi, unalijua hilo. Amani yako ni amani yangu, furaha yako ni furaha yangu, maumivu yako ni maumivu yangu mimi pia.
Naumia utakapoumia wewe. Usiendelee kulia tafadhali. Sipendi kukuona ukiwa hivi. Pole. Nakuomba usilie tena.
Alex, kwa kumbe na mtaani kwetu pia unafika?
Ya, huwa napita mara moja moja.
Vipi, uko poa lakini?
Mimi niko poa, ufu wenu?
Ah, sisi tuko poa, tunamshukuru Mungu kama unavyotuona.
Inapendeza kama nyinyi ni wazima.
Ah, Epi. Mimi naona bora nitangulie.
Jamani. Kwa Dazu mimi kusalimiana naye tu hapo unaona nakupotezea muda.
Amna, ngoja tu nitangulie.
Haya, usije ukawa unamwahi shemeji bure, mimi nakuzibia riziki tena. Alex.
Ah. Samahani. Unafahamiana na huyu?
Eh, yule ni dadangu.
Dadako? Ah.
Mbona kama umeshtuka, kuna shida?
Hakuna shida.
Ila Alex, tabia yako mimi sijaipenda. Kwa hiyo unafika mpaka mtaani kwetu kabisa, unapita hapa. Unashindwa kuingia nyumbani kwetu hapo tu.
Naomba unisamehe kwa hilo.
Ah, bana mimi sijapenda kiukweli. Bana. Basi mimi acha nikuache.
Sawa. Moyo wangu bado huamini kukuona hapa. In short niseme asante sana kwa ujio wako, lakini pia ni free leo, niko mwenyewe hapa nyumbani. Eki, unajua situation unaopitia mimi naifahamu. Kuna namna kama mwanadamu najisikia vibaya sana. Epi, kwa nini unapeleka moyo sehemu ambapo unaona kabisa utapata maumivu? Kwa nini unapoteza muda? Unamthamini mtu, unampa upendo wa kweli, lakini anaishia kukuumiza. Natamani kuongea lakini nashindwa nianzie wapi. Wewe ni binti mzuri tu, lakini kuna wengine wanakuona wewe hauna thamani. Unajua mapenzi ni sarafu mbili, furaha na maumivu, lakini muda wote nakuona upo kwenye sarafu wewe, sarafu hiyo ambayo ni ya maumivu. Naomba unipe nafasi nikuonyeshe upande wa pili wa sarafu ya furaha. Ipi na wewe siku moja uenjoy mapenzi, uelewe nini maana ya mapenzi.
Na sio wewe kujitoa, mwisho wa siku unaishia kuumia. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba mimi sijakutamani from nowhere hata, lakini toka nimeanza kukufuatilia, kukuona tabia, wewe ni mwanamke ambaye una kila sababu ya kupendwa. Eti naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. I promise takufanya muda wote uwe na furaha. Sina anayempenda zaidi yako.
Mimi naona tuishie hapa kwa sababu hata hivyo uliponitoa ni mbali sana.
Okay, usijali. Lakini Epi, niseme leo asante sana kwa sababu nimeenjoy, I'm proud. Umenifanya nijisikie mwanaume siku ya leo. But I don't know why baby. Why anytime I need to see you I miss that. Mapenzi yetu ni mfano wa uwaridi kwa sababu wavutia vipepeo kwa harufu na muonekano. Hivyo najifananisha mimi kama kipepeo kwako kwa sababu muda wote natamani kukuona na kusikia harufu yako na sifa ambazo siwezi kuzimaliza. Ndio maana watu wanaposema unaondoka, kuna namna moyo wangu unaumia sana. Happy, nakupenda sana.
Nakupenda zaidi Alex.
Asante sana, lakini usisahau basi ukifika nyumbani tuzidi kuchati.
Usijali Alex, unajua fika kwamba mimi siwezi kufanya chochote bila wewe. Kwa hiyo nikifika tu lazima nikwambie. Kuwa na amani.
Sawa.
Bye.
Malkia wangu.
Niambie kipenzi changu.
Penzi lako ni tofauti na asali. Nakupenda sana baby.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Sijui kwa nini kwa kwenye tendo na wewe najisikia naam sana.
Ina maana kuna wengine ambao ukifanya nao tendo hujisikii kama unavyojisikia kwangu?
Ah baby, sijamaanisha hivyo.
Kumbe umemaanisha nini?
Sina baby mwingine zaidi yako. Kwa nini kuchiti?
Nisikilize nikwambie, naomba usinichanganye, sawa? Naomba usinichanganye.
Amna baby, amna kitu kama hicho. Mimi siwezi kuchiti na kuheshimu. Siwezi kubadilisha raza. Nishakuzoea wewe.
Enyewe unajua kunichanganya.
Sijali baby.
Unajua kuna muda najiuliza nilikuwa wapi kuwa na wewe mapema, lakini pia waliosema kesho ni fumbo hakukosea kabisa. Nimerukaruka wewe, lakini mwisho wa siku kumbe furaha yangu ni wewe. Baby, kuna muda najiuliza kwa utamu wa penzi lako inawezaje mwanaume akakuumiza wewe? Kiuhalisia mimi naona mwanaume anaweza akakuumiza wewe kwa utamu wa penzi ulionao, anakuwa yuko sawa kiakili. Kwa maana kila nikikumbuka mizamu niliokuwa nikizamu imenifanya mpaka ubongo kuna muda uko unacheza. Eti wewe ni mtamu sana, nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Asante.
Lakini baby, mimi nataka tena.
Hmm? Usijali baby, unajua mimi ni daktari wako, so siwezi kukuacha uendelee kuugulia maumivu.